Mwanamume mmoja ambaye aliyeshtakiwa kwa kumnajisi mtoto wake wa umri wa miaka 16 kwa sababu za kumpa ujauzito alizua vituko nje ya mahakama katika kaunti ya Bungoma mapema hii leo. Hii ni baada ya mwanahabari kutoruhusiwa kuingia kotini wakati wa kusikilizwa kwa kesi yake, na hivyo basi kusababisha hali ya mshike mshike kati yake na wanahabari ambao walikuwa wakijaribu kumpiga picha punde tu alipotoka nje ya mahakama hiyo.
Ilikuwa ni hali ya mshike mshike katika mahakama ya kaunti ya Bungoma baada ya mwanamume huyu kudinda kupigwa picha na wanahabari. Simon Kitui Wakape akiwapa wanahabari kibarua cha kumsubiri kwa masaa 3. Hii ni baada ya kufunguliwa mashtaka ya kumpachika mimba mtoto wake wa miaka 16 mwaka jana. Msichana huyo aliyekuwa shule ya St Agnes Shibuye anadai kunajisiwa na babake mzazi alipokuwa kidato cha pili, jambo lililokatiza masomo yake na kumlazimu ajifungue. Hii ni kutokana na kuwa mamake alifariki mwaka 2006 na kumwacha bila mtetezi. Kesi dhidi ya mwanamume huyo ilisikizwa bila kuruhusu kamera ndani ya mahakama, ila kulingana na ripoti iliyotolewa na mawakili, uchunguzi ulionyesha kuwa mtoto aliyezaliwa ni wa mshtakiwa. Pia ilithibitisha kuwa msichana huyo alinajisiwa kwa mara kadhaa na babake kabla ya kuwa mjamzito. Kulingana na wakazi wa kijiji cha Mbilima anakotoka mwanamume huyo, tayari kuna kesi mbili nyingine za wasichana kubakwa na Simon Kitui ambazo hazijafika kotini. Jaji Enoch Cherono anayesikiza kesi hiyo amesema kesi itaendelea tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka huu. Saida Swaleh, KTN Leo.